Kwamba kila mmoja mwenye wajibu wa kuwajibika awajibike katika position yake. Na hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli, na hayo ndiyo maendeleo ya Watanzania wanayoyataka. Imefikia saa nyingine Watanzania wanaanza hata kuichukia serikali yao, kumbe wabaya ni wachache tu, wengine ni wazuri. Wachache ndio wabaya, wale ndio tutashughulika nao tutakapoingia kwenye awamu ya tano. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Chato, nimeomba nafasi si kwa majaribio, ninyi wenyewe mnafahamu. Nilipokuwa waziri wa ujenzi tumetengeneza zaidi ya kilomita 17,762, madaraja zaidi ya 7,200, madaraja makubwa makubwa zaidi ya 12. Tunataka Tanzania mpya. Nitakapokuwa rais nitasimamia mengine mengi kwa pamoja. Ninafahamu hapa kuna tatizo la maji. Kandarasi anaenda polepole, anajaribu siku nyingine kutesti, mabomba yanapasuka, saa nyingine maji yanatoka kidogo. Ngoja asubiri tarehe 25 nitakapoteuliwa kuwa rais. Kwa hiyo nimuomba amalize haraka haraka. Mimi vya polepole sivijui. Mimi ni haraka haraka, nataka haraka haraka. Kwangu ni kazi tu. Ukipewa kazi ya kuleta maji mahali popote, peleka. Ukishindwa, nenda ukafanye kazi nyingine. Na ndiyo maana katika makandarasi katika nchi hii tumesajili makandarasi 8,526, lakini 3,000 tumeshawafuta. 3,000 wameenda makwao, na hapo ilikuwa ni wizara moja. Sasa nikishasimama hapo juu lakini nitaiendesha nchi kwa ustaarabu, wala sitaiendesha nchi kwa udikteta. Nitazingatia sheria, nitaheshimu watu, lakini nitamtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi sana kwamba wamepata dikteta, kwa sababu pamekuwa na watu wanazungumza, kwa sababu ninazungumza ukweli na ukweli unabaki ukweli, watu wengine wanaanza kutishana. Ninyi mnanifahamu vizuri, watu wa Chato, kawaelezeni kwamba mimi hata nilipokuwa waziri nilikuwa nakamua maziwa. Mkawaeleze kwamba mimi hata nilipokuwa waziri nilikuwa nachunga ng'ombe. Marehemu mzee wangu mlikuwa mnamfahamu. Kwa hiyo mimi kazi ni kazi tu, lakini jukumu langu kubwa ni kuhakikisha watu wa chini wanapata matunda yao ya kweli na wanafaidi na Tanzania yao waliopewa na Mungu. Kwangu mimi vyama wekeni pembeni, wekeni Tanzania mbele. Kwangu mimi dini wekeni pembeni, tuweke Tanzania mbele. Ukabila wetu tuweke pembeni, tuweke Tanzania mbele. Nataka Tanzania yenye mafanikio, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye mwelekeo. Niwaombe sana vijana mliohudhuria hapa, hakuna vitu ambavyo vitakuja tu kwa bure.